Habari mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya MichezoMubashara. Leo Aprili 24 ni siku ya 114 katika mwaka wetu 2021, zikiwa zimesalia siku 251 ili kukamilisha huu mwaka. Na kama ilivyo ada MichezoMubashara, tupo kukukumbusha na kukujuza yale yaliyotokea katika ulimwengu wa soka katika siku kama hii kwa miaka iliyopita. Ungana nasi katika safari hii ili uweze kufahamu mengi ya kisoka ambayo ulikuwa hujayafahamu hapo awali. Tarehe kama ya leo mwaka 1902 klabu ya Newton Heath walibadilisha jina lao rasmi na kujiita Manchester United, wakijulikana kama Newton Heath LYR Football Club. Kipindi wanaanzishwa mwaka 1978, mafanikio yao ya kipindi hicho hayakuwa kama ilivyokuwa sasa. Mara kadhaa mashabiki wa Manchester United wameonekana wakiwa na skafu zenye michirizi ya kijani na dhahabu, na hata klabu ya Manchester United mara kadhaa imeonekana ikitengeneza jezi zenye rangi hizo ambazo wamekuwa wakizitoa. Hii yote ni katika kuenzi na kukumbuka hatua za mwanzo kabisa za uanzishwaji wa klabu hiyo chini ya jina la Newton Heath. Tarehe kama ya leo pia mwaka 2007 tunashuhudia comeback ya Manchester United dhidi ya AC Milan. Kuyaona majina ya AC Milan na Manchester United kama vilabu vitakavyoshiriki hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa wa Ulaya hakikuwa kitu cha ajabu katika kipindi hicho. Katika mechi ya kwanza ya nusu fainali, Cristiano Ronaldo alikuwa wa kwanza kukonga nyoyo za mashabiki wa Manchester United alipofunga goli la kwanza dakika ya 6 ya mchezo. Lakini kimbunga cha magoli ya Ricardo Kaka dakika 22 na 27 kilifanya baadhi ya mashabiki wa Manchester United kwenye vibanda umiza wavae masweta yao kuficha jezi walizokuwa wamezivalia usiku huo. Wayne Rooney akawavua masweta mashabiki wa Manchester United na kuwafanya watembee vifua mbele mitaani usiku huo baada ya kutupia kamba safi dakika 59 na 90 za mchezo huu na kuwafanya United kupata ushindi wa bao 3-2 usiku huo. Katika raundi ya pili ya mchezo huo wa nusu fainali, AC Milan waliotoa Manchester United na kushinda katika fainali ambapo waliwachapa Liverpool kwa bao 3-0. Ni tarehe hii hii mwaka 2012 ambapo Fernando Torres anaibuka shujaa katika mashabiki wa Chelsea. Usiku wa tarehe 24 mwezi wa 4 ni moja kati ya usiku ambao ulikuwa bora kabisa kwa mashabiki wa Chelsea pale walipoiondoa Barcelona ya Messi, Xavi na Iniesta katika ligi ya mabingwa Ulaya na kutinga katika hatua ya fainali. Mashabiki wa Chelsea walienda kulala usiku huo wakiwa na jina moja vichwani mwao, Fernando Torres. Ukweli ni kwamba Mhispaniola huyo alikuwa amechoka kutokana na safa bwege alizokuwa akipitiwa katika lango la Barcelona, hivyo hakuweza kurudi nyuma kusaidiana na wenzake kuwakaba washambuliaji wa Barcelona akina David Villa na Lionel Messi. Mara Ashley Cole akabutua mpira kwenda mbele uliomkuta Fernando Torres peke yake katikati ya uwanja wa Camp Nou. Akitumia vizuri ufundi aliyokuwa nao, alimtoka kipa wa Barcelona Victor Valdes na kutupia goli safi lililotetemesha mioyo na masikio ya wafuasi wa Barcelona usiku huo. Mwaka 2013 Robert Lewandowski anatupia kamba 4 dhidi ya Real Madrid akiwa mbele ya viungo Ilkay Gundogan na Marco Reus, akihakikisha kuwa pasi zao za mwisho zinazaa matunda pale anapotupia kamba dakika ya 8, 50, 55 na 66 katika mchezo wa raundi ya pili wa nusu fainali kati ya Borussia Dortmund na Real Madrid. Katika hali iliyowasikitisha wengi, Borussia Dortmund walienda kupoteza fainali dhidi ya Bayern Munich. Mwaka 2016 Leicester anaongoza ligi kwa tofauti ya pointi 8 katika siku kama ya leo. Zikiwa zimesalia mechi 4 kwa msimu wa ligi kuu ya nchini Uingereza, Leicester City walikuwa wamekaribia kabisa kutoa taji la ubingwa kwa msimu huo. Ushindi dhidi ya Swansea ungewafanya wazidi kujikita kileleni mwa ligi hiyo, lakini walitakiwa kufanya hivyo bila kuwa na shujaa wao Jamie Vardy aliyekuwa amepewa kadi nyekundu. Riyad Mahrez alifungua zoezi la upatikanaji na ufumaniaji wa nyavu katika siku hiyo, akifuatiwa na Leonardo Ulloa aliyetupia kamba 2 na kuwafanya mashabiki wa Leicester City kujimwamba fai siku hiyo uwanjani. Marc Albrighton alikamilisha zoezi hilo na kuwafanya vijana hao wa Claudio Ranieri kusaliwa na pointi 5 tu ili kuchukua taji la ubingwa wa ligi kuu ya Uingereza kwa mara ya kwanza katika historia yao ya soka. Na mwaka 2019 Wolves wanaifunga Arsenal kwa mara ya kwanza baada ya miaka 40.
Mashabiki wa Arsenal walikuwa na matumaini ya kufuzu kucheza ligi ya mabingwa Ulaya wakicheza mchezo wao wa mwisho wa ligi na vibonde wao, tofauti na timu zingine ambazo zilikuwa zikiwania kumaliza nafasi ya nne katika msimamo wa ligi kuu hiyo ya Uingereza. Magoli matatu ya Wolves katika kipindi cha kwanza kwenye uwanja wa Molineux Stadium yaliyofanya mashabiki wa Arsenal wakumbuke ile story ya Daudi na Goliath. Daudi amempiga Goliath. Mwamuzi alipopuliza kipenga dakika ya 90, ubao wa matokeo ulikuwa ukisomeka 3-1 na majina ya Ruben Neves, Matt Doherty na Diogo Jota yalionekana upande wa Wolves, lakini vichwani mwa mashabiki wa Arsenal ilisomeka sentensi moja fupi sana: Daudi amempiga Goliath. Arsenal walishindwa kufuzu ligi ya mabingwa usiku huo, na ikiwa ni siku mbaya kabisa kwa mashabiki wa Arsenal na Unai Emery. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya MichezoMubashara ili uwe wa kwanza kufikiwa na video mbalimbali ambazo tunakuwa tukizitoa katika chaneli yetu. Asante, sisi tupo kwa ajili yako.